Karibu mpenzi mtazamaji, ni B Mamba TV, mimi naitwaga HBOG. Kwa siku leo kabisa niko na Oprah kwenye exclusive interview kama hivi, na nafikiri sio mara kwanza unamuona, ni moja kati ya mavideo vixen wa hapa kwetu, na kutokana na kila ambacho kinaendelea kwa upande wake utakwenda kukisikia. Oprah, ni aje?
Safi.
Mzima lakini mbona umepoa?
Kama kawaida.
Unaumwa au?
Sema tu nawaza Valentine Day itaendaje.
Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, hivi siku ya Valentine labda umepanga kutoka na nani?
Mimi na mtu wangu ambaye nitatoka naye, kwa hiyo sio tangazo.
Sio tangazo. Kwa hiyo utatu surprise eti.
Yeah. Surprise.
Da, hatari sana. Labda kidogo mimi ningetamani kuweza kuzungumza na wewe kutokana na Chocolate, lakini pia na Linda. Mnakuwa mnaonekana mkiwa sehemu moja sana, mnatembea kama kundi kundi na nini. Labda siku hiyo pia tuwaone wote mkiwa kwa pamoja au kila mtu atakuwa kivyake?
Lazima mtatuone kwanza, ni kawaida.
Kabisa eti.
Yeah.
La, kwenye uvaaji vipi?
Itakuwa ni unyamwezi.
Eti.
Sio kuvaa kama hivi vya kamili sana wanavyovaa sijui vya kuandikwa malavu lavu, sijui queen nani. Hapana.
Hamna.
Mimi nitavaa kijanja zaidi. Sio tu mimi, hata Linda pia atavaa kijanja zaidi.
Kijanja zaidi.
Yeah.
Kwa sisi Valentine tunakiwasha kwanza mida gani labda?
Da, mida yangu ya kutimba mimi kabisa ni saa 3 ya usiku.
Saa 3 ya usiku.
Ya usiku. Yes.
Uvaaji fulani hivi wakishua nini utofauti sana.
Unyamwezi sana.
Hatari sana eti.
Yeah.
Ya, lakini tulivyokutana kwenye sherehe ya Job Business ulikuwa una bleach kama hiyo ambayo unaiona sasa hivi. Hivi hapo umeweka lini eti?
Yeah, hapa ina siku. Yeah, ina siku karibia wiki 2.
Karibia wiki 2.
Yes.
Yeye imekuchukua kama shilingi ngapi?
Hii hapa ni 5,000 tu, saa tabia ya kutisha.
Eti 5,000.
Yeah. Yes.
Lakini unaamini vipi labda kwenye kuweka bleach? Kuna watu ambao wanakucomment vibaya kutokana na swala zima la kuweka bleach kichwani.
Kwanza ukiniangalia mimi kwa upande wangu, niko mafuna dunia.
Yes. Kabisa eti.
Sina pressure.
Okay.
Alafu isitoshe mimi ni mtu wa mabreach sana. So tu hii.
Yes.
Nilikuwa na nywele nyingi kichwani nimetoa, zilikuwa zina bleach. Nilitoa.
Kabisa eti.
Nikasheviwa, nikaacha kiduku. Nilitoa. Sasa hivi ndo nikapunguza kabisa.
Kabisa eti.
Na Valentine Day ndo nitakuwa Kajala kabisa.
Okay. Kajala.
Ndo nitapunguza full bleach yani.
Da, ni hatari. Kajala mabrichi.
Yeah, so watu wana comment sana, wamesema sana sijui mimi situlii hivi na hivi na wame. Kuweka bleach sio eti situlii, hapana. Ni kitu cha kawaida sana.
Okay. Yes.
Kwa hata waseme mimi sijali.
Haujali. Labda kutokana na washikaji zako pia wale pia wanakuwa nakuchukuliaje kipindi unaweka bleach na nini? Hakuna comment ambazo unazipata kutoka kwao?
Mnasikia nikwambie washikaji sasa hivi kwanza ni mimi nina washikaji master.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha bleach haiwapi hata pressure.
Yes.
Hata we mpenzi wangu, hata we rafiki yangu, ni kitu cha kawaida sana maana anaelewa.
Kabisa. Okay.
Bleach ni kitu cha kawaida kichwani tu.
Okay.
Yeah.
Ya, poa, lakini pia ukizingatia tulivyoanza kukuuliza kuhusiana na swala zima la shemeji ambaye labda utatoka naye siku ya Valentine, umesema kwamba ni kitu ambacho kiko inbox huko na unataka utu surprise labda. Labda kutokana na tungetamani utudokezee kidogo, ni msanii au ni mtu tu wa kawaida eti?
Ni msanii.
Ni msanii kabisa eti.
Yes. Yeah.
Ya, lakini pia hapo hapo tukibaki hapo hapo kwenye hiyo topic yetu, mtu gani ambaye utakayetoka naye kwenye hiyo siku ya Valentine? Siku za nyuma huko kuna mshikaji wetu mara nyingi sana hata ukiwa kwenye exclusive interview ukiulizwa kuhusiana na mambo yake na nini, ulikuwa upendi kabisa. Hapo namaanisha Wizzy Gang. Yeah. Siku za nyuma huko kidogo ilikuwa ni gumu sana yani kuweza kumuongelea kwa kitu ambacho labda kinakuwa kinampatia shauku pia kwa upande wake. Ulikuwa unamzungumzia sana kwa utofauti, lakini siku hizi mbili tatu tunakuona naye na nini, ukaribu upo. Hii imekaaje labda?
Usinichekeshe. So cha kwanza hicho ni kitu cha kawaida.
Okay.
Ni kweli so mimi Wizzy Gang nilikuwa simpendi. Na yeye pia alikuwa hanipendi.
Okay. Okay.
Kwa kifupi tulikuwa hatuelewani.
Okay.
Unasikia?
Yes.
Ni kawaida kwa binadamu nakutana, yule fulani simpendaji, waga ana kasoro hivi na hivi.
Yes.
Nilisemaga, nadhani tu Alex ametoka kidogo, nilisemaga hivi.
Okay.
Mimi simpendagi Wizzy kwa sababu anatukana sana wenzake na yeye sio wa ajabu.
Okay. Okay. Okay.
Nadhani umenielewa.
Kabisa eti.
Lakini kimwili, kinini yuko vizuri.
Yes. Yep. Yuko vizuri.
Shida ni ile kuwatukana wenzake, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa sipendi. Na ukifuatilia ile interview ya Alex Sound, kama Alex Sound sorry, Alexandria, unaweza ukaipata na
Okay. Okay. Alexander. Okay.
Na tukaelewa kile ambacho ulichokizungumza, labda kwa wale ambao wameelewa tofauti.
Yeah.
Ya, labda kutokana na ndugu yetu Wizzy Gang, labda kabla hujaona ukaribu naye, kitu gani ambacho labda ulikuwa unakifikiriaga lakini baada ya kuwa na ukaribu unaona labda kumbe kitambo mimi jamani nilikuwa namuonaga hivi, kumbe ni tofauti kabisa. Kitu gani ambacho ulikuwa unakionaga kwa tofauti upande wa Wizzy Gang, lakini baada ya kuwa naye na ukaribu ukaona ni utofauti na jinsi ulivyokuwa unafikiria zamani?
So cha kwanza, Wizzy Gang kwanza nilikuwa namchukulia ni mtu wa simple ya, mtu wa kawaida.
Yes.
Ila nilikuwa namuona kama vile anadharau.
Yes.
Anadharau, yani ile dharau kudharau wenzake. Ndio nilikuwa namuona kama vile anadharau fulani hivi.
Okay. Yes.
Ni mtu wa kujikuta sana.
Okay.
Ila nisiwe mnafiki.
Kabisa eti.
Kwa gisi nimeelewana naye mimi kwa sasa hivi.
Yes.
Tupo vizuri, akinipigia simu naenda au mimi nikimpigia simu anakuja mshikaji mimi.
Okay. Kabisa eti.
Yeah, kwa hiyo Wizzy Gang ana roho nzuri sana.
Okay.
Yeah, ni mtu wa simple sana.
Kabisa eti. Ya, mimi nafikiri Wizzy Gang pia tuliwe kuongea naye siku moja, namuuliza mwanangu vipi, maana ukaribu wako wewe na Oprah tunaona siku hizi mbili tatu unaendelea na nini. Akaniambia kuwa mwanangu yule mwanamke ni demu ambaye mimi namuelewa sana. Umeona? Akanifungukia kabisa. Sijui labda kwa upande wako pia ashaga wewe kuambia kitu kama na hichi au?
Kukufungukia kivi.
Aliye kuniambia kuwa anakuelewa yani. Yani anakupata na nini, yani ni kama vile anakuelewa nini, kama anakulava kitu kama na hicho. Sasa nikajiuliza vipi mwanangu, mbona unakosaje kukazia kwa mtu ambaye kidogo ushamuelewa? Ndio ningetaka kupata ukweli kutoka kwako, labda ashaga wewe kufungukia kitu kama na hichi labda.
Kwa hiyo unaongelea kunipenda, si eti?
Yes.
Cha kwanza utaikaa ujue na watu pia wataikaa wajue.
Yes.
Wizzy Gang ni mwanaume na mimi pia ni mwanamke.
Kabisa eti. Yes. Okay.
Nasikia. Kwa hiyo kitu cha kutoka ati sijui kupendana au kumpenda au yeye kunipenda inaweza ikawa ni kitu cha kawaida sana.
Kabisa eti. Yes. Kabisa eti.
Isiwape pressure.
Okay.
Ukisikia kesho mnatoka na Wizzy Gang au Oprah anatoka na Wizzy Gang au Wizzy Gang anatoka na Oprah, ni kitu cha kawaida maana ni mwanamke mimi pia ni mwanaume, ila haitatokea.
Okay. Okay.
Yeah.
Kabisa eti.
Yes.
Labda Oprah, kwa upande wangu labda ningeweza kuuliza kitu kimoja kuhusiana na Wiz Biguru. Hivi kweli Wizzy Gang ni kitu gani ambacho unakuwa unavutiwa nacho kwa upande wake?
Navutiwa na vitu vingi sana kwake.
Okay.
Yeah.
Ya, kuna wale washikaji ambao pia wanamuona sijui jamaa nini, ana michano sana ya kuachana washikaji wa wenzake na nini, anawatukana kitu kama na hicho pia, kama jinsi ulivyozungumza mwanzoni kipindi hujamuelewa.
So ni kweli.
Mhm.
Cha kwanza mimi nilianza kumchunguza Wizzy Gang.
Yeah.
Hadi nikatokea kumpenda sana, kumfurahia, nikaona ni mtu wa simple sana.
Okay. Yes.
Kwanza mimi Wizzy Gang sana mtukanaga follow sana.
Yes.
Ila kuna siku niliona anacheka na follow vizuri.
Okay.
Nikasema so ile ni kazi yao.
Okay.
Unaona mtu akiwa kwenye kazi anakuwa yuko serious.
Kabisa eti.
Kwa hiyo huku anachambana na huku anaongea.
Okay. Kabisa eti.
Unaona? Kwa hiyo mimi Wizzy Gang namuonaga mtu wa simple sana na yuko vizuri.
Okay.
Na cha pili nampenda sana.
Yes.
Ana muonekano mzuri.
Okay. Okay.
Anacheka na watu.
Okay.
Yeah, huwaga namkubali sana.
Da, unyama sana. Ya, nimependa sana. Mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, napiga mastori kibao na Oprah. Ni moja kati ya mavideo vixen hapa kwetu na umesikia kile ambacho amekizungumza kupitia exclusive hii hapa. Ni majira ya saa 6 Tanzania. Lakini pia Oprah, kutokana na kazi zako, wewe ni video vixen, lakini pia kuna issue ya New Level Stars. Hii nayo pia iko vipi?
New level.
Yes.
So unaongea ni kweli na ni vizuri.
Yes.
Kwa sababu ile kundi pale, so unajua tu mimi ni video vixen eti.
Yeah. Kabisa.
Sasa ile kundi pale ilikuja tu kuniomba, ikaniambia sijui Oprah, tunataka utusaidie, kuna wimbo fulani hivi.
Yes. Okay.
Tunataka tu tusaidie kuimba. Nikasema mimi siwezi kuimba maana sijiamini. Mimi kuimba tu sijawahi.
Kabisa eti. Okay.
Akaniambia mno utaweza, una sauti nzuri utaimba tu. Tukaingia studio tukafanya kazi na video tukatoa.
Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, lakini pia ukiangalia kwa sasa hivi umewekeza sana nguvu zako nyingi sana kwenye masuala ya video vixen tofauti na igizo kama jinsi ulivyokuwa unafanya zamani.
Sasa hapo umeshaanza kunichokoza.
Hatari sana. Au unaonaje tuishie hapa eti?
Hapana, nitakuelekeza ili watu waikae wanaelewa.
Okay.
Najua watu sio wewe tu. Watu wengi wananidadisi sana hivyo, sijui.
Okay.
Mwanzoni nilikuwa mwigizaji mzuri, ila sasa hivi sijui nimeshaegamia kwa masuala ya upumbavu upumbavu ndo anasema.
Yes. Okay.
Na ukiwa mwigizaji mzuri utakuwa na brandi zaidi kuliko hata wasanii wote.
Okay.
Unasikia? Ila kuna utofauti fulani ambao mimi nikuja kuona na isitoshe moyo wangu pia.
Kabisa eti.
Ukapenda yani ukapenda kuegamia sehemu moja kwa video vixen.
Okay.
Yani tuseme hiyo kazi mimi naipenda sana.
Okay.
Yeah, nilivyokuja kuingia nikaipenda sana.
Kabisa.
Yeah, japokuwa watu watasema sijui situlii, sijui hivi na hivi, ila mimi hiyo kazi naipenda sana.
Okay. Kabisa eti.
Ila kuigiza naigiza.
Okay.
Sio eti naacha.
Ya kwenye malombe tumeua sana.
Nimeua sana.
Tumetisha.
Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Labda mtu akikwambia sijui hautulii na nini, wewe kwa upande wako unakuwa unamjibu vipi?
Siwezi nikaumia.
Okay.
Akiniambia sijui eti hautulii, siwezi nikaumia.
Okay.
Maana dunia sasa hivi ndio gisi inaenda.
Okay.
Anaweza akasema mimi situlii.
Yeah.
Akaenda kwa akaona mwingine tena ndo atulii zaidi yangu.
Okay. Au yeye mwenyewe akawa atulii.
Au yeye mwenyewe akawa ananiambia situlii.
Wakati yeye mwenyewe hajatulia.
Yani ehe.
Ana mambo yake anafanya kimya kimya nini?
Yeah.
Yeah, poa poa. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ina maana unataka kumaanisha kwamba kuna muonekano fulani mtu unaweza ukajitengenezea wa kisanii na nini, watu wanakuchukulia tofauti eti.
Yeah.
Poa poa. Mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, nilikuwa napiga mastori kibao na Oprah Video Vixen, lakini pia mwigizaji wa hapa kwetu. Bado tupo kwenye kundi la igizo lile, kundi gani lile nimelisahau jina. Asedes Group. Bado tuko kule. Ya, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, ulikuwa unapiga mastori kibao nami na ulikuwa unafuatilia video hii hapa na interview hapa nikiwa napiga mastori na Oprah Mabrandi. Huyo ni Video Vixen, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao ni waigizaji pia kutokea katika kundi la Asedes Group. Kwa sasa hivi ni kama Video Vixen, na umesikia kile ambacho amekizungumza kupitia exclusive interview hii hapa. Dondosha comment yako hapo, jaribu pia kuongea chochote kutokana na mada ambayo umeielewa kutokana na kile ambacho tulichokizungumzia. Oprah, asante sana kwa muda wako.
Asante.